Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa T-ICT Architect. Leo tunakuletea tena ramani nzuri ambayo ni ramani maalum tuliyoiandaa kwa ajili ya mteja wetu, lakini tumemuumba kwa ajili ya kuweza kukuonesha wewe mfuatiliaji wetu mambo mazuri kama haya. Hii ni ramani yenye vyumba vinne, kuna vyumba viwili master, lakini pia kuna dining, kuna kitchen, kuna sebule na store tosha kubwa kabisa. Huu ni muonekano mzuri wa nje, ni nyumba nzuri sana yenye kuvutia kwa nje, lakini gharama yake ya ujenzi ni ndogo sana ukilinganisha na mijengo mingine yenye mabati ya kupanda juu sana. Hii gharama yake ni ndogo sana, lakini muonekano wake ni wa kisasa sana. Karibu sana, nitakuonesha ndani na nje ya hii nyumba jinsi inavyoonekana, lakini nakuomba tukiwa tunaendelea kuangalia, basi tusupport kwa kusubscribe hii channel yetu hapo, gusa subscribe button hiyo ili tuweze kukuonesha vitu vingine vizuri vinavyokuja huku baada ya hapa, ukawa unapata taarifa za moja kwa moja. Haya unayoona madirisha ambayo ya vyumba vyetu, kuna vyumba vitatu viko huku nyuma, lakini nitakuonyesha kuna baadhi ya vyumba vilivyofichika. Hapa sasa ni upande, tunaelekea upande wa kulia wa hii nyumba yetu. Hii unayoona hapo ni verenda ya jikoni ambao unaweza ukatumia mlango wa nje wa jiko, lakini huu ni mkono sasa wa kulia wa hii nyumba yetu. Tunarudi tena mbele ya hii nyumba, nitakuonesha jinsi inavyoonekana nje na ndani kama nilivyokuonesha. Ni nyumba nzuri sana, ni nyumba yenye muonekano mzuri, bei yake ni ndogo ya ujenzi ambao hata mwenyewe unaweza kujenga bila shida kabisa. Hapa sasa nakupeleka uone ndani. Ndani tunaingia hapa mlango mkuu wa sebule. Hii ni sebule kubwa sana ambao unaweza ukaitumia kwa familia yenye idadi yoyote ile ya wanafamilia. Nitakuingiza kwenye baadhi ya vyumba maalum, lakini kama nilivyosema ina vyumba vya kutosha. Hii unayoiona ni ile store ambayo ilikuwa inaonekana kwa kule nje pembeni ya parking. Hii ndo mlango wake wa ndani uko hapa, lakini hapa kuna public toilet iko hapa, na hapa sasa kuna chumba kingine ambako chumba cha kulala. Hiki sio master, ni chumba cha kawaida. Kuna kitanda 6 kwa 6, lakini pia hiki unachokiona mbele yako ni chumba kingine ambao hii hapa ni master sasa. Ni master kubwa ambao unaweza ukaweka vitanda viwili 6 kwa 6 na kuna choo chake cha ndani hiki hapa. Hii hapa sasa ni corridor za ndani ambazo zinakupeleka kwenye vyumba mbalimbali. Kuna corridor hapo, pia kuna corridor nyingine hii hapa ambao inatupeleka kwenye vyumba na maeneo ya dining kuizunguka hii nyumba yetu. Ni nyumba nzuri sana. Hii hapa pia ni chumba kingine cha kulala, chumba kikubwa, sio master pia. Nikikutoa hapa sasa na kupeleka sehemu nyingine na kupeleka dining. Hii unayoiona hapa mbele ni dining sasa, ambao ni dining ya kisasa yenye ventilation ya kutosha. Ukikaa na familia yako hapo unafurahia kabisa, mambo mazuri. Lakini baada ya hapa sasa nakupeleka, ili hapa ni jiko ambalo lipo karibu sana na dining, na kama mnavyoliona ndani liko la namna hii, na pia kuna makabati yake hapa ambao unaweza ukahifadhia vitu vyako vizuri pasipo shida kabisa. Ndio hapa kuna mlango ule wa nyuma ambao nilikuonesha awali. Tumerudi tena dining, lakini pia kuna chumba kingine kimefichika kiko hapa, ni chumba cha ambacho kimejitenga kidogo. Na pia hapa tunarudi tena sebuleni. Ule ndo mlango ambao tuliingilia mara ya kwanza kuzunguka kwenye ile vyumba tulivyokuwa tunaoneshana kule. Hasa hapa na kupeleka nje. Basi karibu sana, endelea kutufuatilia T-ICT Architect. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Support kwa kusubscribe hii channel yetu hapo, gusa subscribe button hiyo ili tuweze kukuonesha vitu vingine vizuri vinavyokuja huku baada ya hapa, ukawa unapata taarifa za moja kwa moja.